Wakristo wa kweli na wale wanaokwenda tu kanisani. Na utajuaje mtu huyu anamcha Mungu, anamjua Mungu wake? Ni pale ambapo anapita kwenye shida na anakuwa mshindi. Kuna watu wanapita kwenye shida alafu wanashinda. Hapo ndipo unapojua kwamba kumbe mwenzangu alikuwa ni mwenda kanisani. Kuna waenda kanisani ambao wabadiliki, lakini kuna ambao wanakuja kwa sababu wanajua umuhimu wa ibada na umuhimu wa kukusanyika, na wanapokusanyika wanatarajia nini. So kile ambacho tunakitarajia tunakipata. Jambo lolote lililo la thamani huwa halipatikani kwa urahisi. Narudia, chochote kilicho cha thamani hakipatikani kwa rahisi. Wale Wasukuma ambao mko hapa, nilipita Usukumani nikaenda mpaka Kahama Gold Mine, kapita ukiulizia dhahabu inapatikanaje? Dhahabu iliyo bora haipatikani juu juu, unaenda chini sana, alafu unakutana na mwamba, unaupasua ule mwamba, unakuta dhahabu safi, ndio utakuta kile cha thamani. So mara nyingine tunahitaji Mungu atende kazi na sisi, lakini hatuko deep katika Mungu, hatuko deep. Ukiwa deep kwa Mungu utaibuka na vitu vya thamani. Wangapi wananielewa? Ukiwa deep kwenye maombi utainuka na mafunuo tofauti. Ila ukaja kanisani ukakaa kwenye ibada hizi za sasa hivi ambazo ni za celebration, yaani ibada za celebration, ni wapi kituko? Ili ujue unajua ni pale unapokutana na wasiojua. Narudia, Kiswahili changu ni kizito kidogo. Nasema ili ujue unajua ni pale utakapokutana na wasiojua. Ili ujue unaweza, lazima ukutane na wasioweza, ndio utajua mimi naweza. Ili ujue hujui ni pale utakapokutana na wanaojua. Ukikutana na wanaojua ndipo utakapojigundua kwamba kumbe mimi sijui. Kile ulichokuwa unadhani unajua, kumbe hujui. Kwa hiyo tunaweza tukaringishiana hapa kwa sababu tuko wenyewe kwa wenyewe, wote hatujui. Kwa hiyo unajidhania unajua kwa sababu umekutana na watu. Ili utakapokutana na anayejua utajigundua kwamba kumbe natakiwa nitafute maarifa zaidi. Kwa kitu ninachokupa, mambo ambayo nayaeleza hapa nafundisha, si kama mimi najua. Mimi kama mimi natafuta zaidi ya wewe, wote utakuwa utafute kwa bidii gani? That's the problem. Kwamba watu wanaridhika sana na hali walizonazo, wakidhani wanajua, wakidhani wamefika, wakidhani wamekamilika. Kwa mfano, wakati naongea, kuna nguvu ya Mungu inaweza ikapita, naisikia, naihisi, ipo. Si kwamba ipo kwa sababu nasema hivi, no, I feel it. Mimi namfahamu huyu ambaye naongea habari zake, ni Mungu ambaye hasemi uongo, na akiwepo huwa najua yupo, asipokuwepo najua hayupo. Ila wakati nimesimama hapo, kuna kitu kiliingia moyoni, na wakati niko nje, niseme tu kukua na kuongezeka, spiritual growth. Lakini tumefika kwenye level ambayo tunaita ni maturity stage, na naomba niingie kwenye hoja ndogo, nitaruhusu maswali. Sitaki kukaa muda mrefu kwenye hoja moja. Lakini kwa nini nimekaa sana kwenye hizi hoja, kwenye maeneo haya? Ni kwa sababu ya uhitaji tulio nao. Katika kitabu kile cha Luka ambacho ndio Chukua mstari wetu wa kukumbuka wa kusimamia Luka 2:40, tulisema yule mtoto akakua, ndiko tulikochukua kukua, kuongezeka. Anasema yule mtoto akakua akaongezeka, alafu yakatajwa maeneo aliyoongezeka, lakini kwenye lile ongezeko lake kulikuwa na matarajio. Si ninarudia tu yale ambayo nilikuwa nimesema. Kulikuwa na matarajio na alikuwa anawajibika pia katika maeneo mbalimbali. Biblia inasema maeneo yaliyokuwa tunayakumbuka, alikuwa katika kimo, body structure, na nilieleza kwamba mwili unafanyaje kazi. Kama unafuatilia masomo haya, nilisema akakua akaongezeka. Kwa kimwili aliongezeka, lakini maeneo yaliyoongezeka ambayo unapaswa uyafahamu ni vile mwili unavyofanya kazi. Kwa viungo vyake vya kimwili vinavyokuwa vilikuwa, uwezo wake wa kimwili ulikuwa pia. Aliongezeka. Na nilisema lile ongezeko katika mwili lilihitaji fundisho. Nilisema kila hatua ya makuzi au ya ukuaji ina fundisho lake na matarajio yake. Kwa vile alivyokuwa anakuwa, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatarajiwa. Kwa kuwa kuna kukua kimwili, kuna vitu ambavyo watu wenye mwili nao walivitarajia kama kijana. One area, eneo la kwanza ambalo tarajia ni uwajibikaji, commitment. Uwajibikaji kama mwanadamu wa kawaida. Naomba mliangalie sana. Kuokoka hakutuondolei wajibu na majukumu katika maisha ya kawaida. Mnisikilize kwa makini. Nimesema kuokoka hakutuondolei uwajibikaji kama wanadamu wenye mwili. Kuokoka hakutuondolei kuwajibika kwenye familia zetu. Kuokoka hakutuondolei kuwajibika kwenye jamii. Kuokoka hakutuondolei kuwajibika kwenye nafasi tulizonazo kwenye maisha ya kimwili. Kama ni mama, wokovu haukufanyi ushindwe kutimiza wajibu wa mama katika familia. Kama ni mbaba, hauwezi ukasingizia mimi nimeokoka, sasa hivi majukumu yangu nimemkabidhi Yesu. Huna akili, ni mjinga. Unatakiwa uende kwenye darasa la elimu ya ukuaji kama hili likusaidie kutambua wajibu wako. Kuokoka kama binti hakukufanyi ushindwe kuwajibika kama binti kwenye familia, kwenye nyumba. Kuokoka hakukufanyi ushindwe kujua kupika. You have to cook. Lazima ujue kupika, ujue kufagia, ujue kuosha vyombo, tujue zile mnaita life skills, zile study za maisha lazima tuzijue. Leo tuna vitoto vya ajabu sana, vijana wa ajabu wamening'iniza videvu kama vibeberu. Hawawajibiki. Vibinti vimetembea hivi, vimeweka vikucha hivi kama vingedere fulani, yaani kama vimidori, unatembea umeweka vidini, umeweka vikucha andika. Sisemi msiweke, je wekeni, lakini za nini?
Mnaweka mnaenda wapi? Cheki mwenzako, unaenda wapi na hizo mama mikucha kama ya fisi sijui nini? Unaenda wapi na mikucha hiyo? Umekaa nyumbani, makucha yamekaa, sisemi usipake hina, unampakia nani hina? Sisemi msisuke, mnamsukia nani? Sisemi msivae vizuri, lakini yuzo unamvalia nani? Sisemi msile, unamlia, unakula ili ufanye nini? Masomo magumu haya. Ya? Mungu mweza kujitahidi tu kumpenda hivyo hivyo. Kuokoka kufanya uwe mjinga darasani. Eti kwa sababu umeokoka usome. Unajua kwenda prepo wale ambao mko body, wewe unalala sasa, mimi nimeokoka nasoma Biblia. Una akili, umekuwa lakini mjinga. Wokovu haukuondolei kufanya vizuri kwenye maisha. Haukuondolei wajibu kama baba kwenye familia, mama, binti, kijana. Ni lazima pamoja na wokovu tunarudi kwenye wajibu na majukumu yale ya kawaida. Kuna vitoto vya chuo kikuu pale UDSM pale vinaoa kiajabu. Nyie Lucas mlikuwa mmepangisha. Wewe ulivyo walipeleka mke wako wapi? Kwenye chumba kile cha shule. Ulihama chumba kile cha wanafunzi. Sasa chuoni pale UDSM walikuwa na mtindo wa ajabu sana. Kijana yani wanachumbiana humo humo chuoni, Si ndio? Sasa tukataa yenyewe chumbieni kule chuoni ni watu majitu mazima. Na nikuta form 5 kimechumbiwa mimi na charaza viboko. Kwa sababu unajua hii ni akili za kijinga, hawezi kumudu maisha. Ndio maana lazima tunatengeneza kizazi cha aina gani? Mtu anayemudu maisha. Na tutagundua unayemudu maisha kwa mawazo ulionayo na vile unavyofanya. Huwezi ukakaa tu hapa ni katanashati. Nikwambie ndoa huko ndani haina pambio. Eti mna pambio za kusifu na kuabudu. Nyie nendeni kwenye ndoa pale mwanze hakuna Mungu. Unachapa makofi na hakuna Mungu kama wewe. Maisha yatakushinda tu na hakuna Mungu kama wewe. Hii inaitwa elimu ya ukuaji. Kumbe tunakuzwa hata kwa kulazimishwa hivyo. Sasa utakomaa tu labda utoroke. Ndoa haina hiyo kitu hiyo. Ndoa haina pambio, ndoa haina kusomeana maandiko. Ndoa haina mimi ni mchungaji, mimi ni mzee wa kanisa. Ndoa ina upande wa wajibu na majukumu. Full stop. Haya mengine tunakutana nayo. Sasa majukumu yangu ni haya. Tumuombe Mungu atusaidie kila mtu atimize wajibu wake. Wewe njoo tu pale. Wakati tukao uwajibike, wewe uko haleluya. Ri, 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 ri. Anakucheki tu mwenzako pale. Ri, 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 ri. Chakula kiko wapi baba? Ukimaliza pale msosi unadaiwa, watoto wanadai chakula. Uko hala raba kashekerere. Ukimaliza pale tunahitaji ada. Ri, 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 tunaomba chakula. Au je kwenu mimi nyewe mnarahisishiwa? Eti nyewe mkienda tu mnakuta pilau limeletwa pale la pepo, atakuwa ni pepo. Hata wana wa Israeli walipata mana wakiwa njiani. Walipofika Kanani ilikata, watakuwa waende shambani. Wewe waulize. Yalipoingia tu Kanani, kuchuru, mana ilikata pale. Jembe kafugeni huko waliambiwa wanaenda chenye
Maziwa na asali.
Wapi muulize mwenzako, kwenye asali kuna nyuki. Asali inapatikana kama unakula kinyesi. Asali utapambana na ng'ombe, utamlisha na anapiga mateke pia.
Na nyuki.
Kwa hiyo ibidi upate maelekezo ya namna ya yani asali haipatikani kama unaenda sijui nini. Kuna kuingia kwenye nyuki, ya nyuki wanauma. Hilo ndio kuna maziwa, ila asali inapatikana kwenye nyuki, na nyuki wanalinda asali yao.
Na asali.
Wewe ukifika kwa nyuki ni kama mwizi, wanakushughulikia. Ng'ombe utamtafutia majani ndio atoe maziwa. Mungu alikuwa anawafundisha majamaa yale yakawa majinga kama malokole yetu ya siku hizi. Kama malokole wetu wa siku hizi. Ila nafikiri hapa hamna wa design hiyo. Kama yupo na kuvutia pozi. Walijua tu wakifika pale wanaenda, kuna mahali unaenda unakuta tu mamisega, nyuki wenyewe hawapo. Wakajua Yaani unajua wakifika labda kule watakuta maasali yanatiririka kama maji tu, unakinga wewe asali lazima ukomae, nyuki wamo. Mang'ombe wewe unafikiri hata manyati yenyewe yakubali kukamuliwa hivi hivi. Maana tena hapo unakuta Mungu amefika ameweka manyati mang'ombe kama mang'ombe pori, unaenda tu shi shi, anaenda kula jioni anakuja nikamue. Hamna. Ilibidi wawafuge wakomae nao. Kwa lugha nyingine, kila ahadi, andika, kila ahadi lazima uiwajibikie. Ni lazima uwajibike. Na ili uwajibike, ili ufanikiwe, lazima ujifunze life skills. Ujifunze namna gani utapata maziwa, namna gani utapata asali, na ujue mchakato wa asali inapatikanaje. Kama ni asali pori, itabidi uende kwenye misitu kuangalia wapi nyuki wapo. Kama unataka kwa urahisi, utaweka mizinga. Mizabibu, wale ambao kuna zabibu, zabibu zinaota kama zabibu pori, ilibidi waende shambani wajifunze kilimo cha zabibu, wajifunze kilimo cha makomamanga, wajifunze ufugaji, wajifunze ufugaji wa ng'ombe na nyuki ili wafaidi. Si kila ahadi Mungu aliyoahidi utaipata. Narudia tena, hata kama inauma, cheke mwenzako mwambie hiyo kali. Ahadi za Mungu ziko nyingi kuliko unazozifahamu, lakini zote si zako na si zote utakazozipata. Utakazozipata ni zile ambazo umezisotea. Sawa eh? Inaitwa elimu. Utakazofanikiwa kuzimiliki ni zile ambazo umewajibika na kufuata kanuni na taratibu za kumiliki kile alichokisema Mungu. Nje ya hapo tutaanza kulaumiana na kusingiziana na kuona kama vile Mungu aliyeahidi yamkini sio mkweli. Kumbe Mungu ni mkweli kabisa kabisa. Mwongo ni shetani, ila uwajibikaji. Kwa hiyo yule mtoto alivyokuwa, kuna eneo la uwajibikaji, na uwajibikaji ule ulikuwa unadai nini? Maarifa. Inamaanisha nini? Kila uwajibikaji, kama huna maarifa sahihi, unaweza ukafanya ile style Petro aliyokutwa nayo baharini, anavua, akamwambia Bwana, tumefanya kazi ya kutosha usiku kucha, hatujapata kitu. Uzoefu wako ulionao hautoshi kufanikisha malengo yako, na muhitaji Mungu akusaidie. Narudia, uzoefu ulionao hautoshelezi kukutoa kwenye hatua ya maisha ulionayo. Unachohitaji, unahitaji na neema ya kimungu iwe juu yako. Kwa kila eneo la ukuaji linadai fundisho. Naomba nirekebishe hili hapa kwenye ufahamu wako. Tunaposema kukua kimwili, nimesisitiza sana mambo haya ili watu wakae sawa. Tunahitaji kujifunza maisha ya mwilini na kanuni zake zote, kwa sababu mafanikio mengine si muujiza wala haitegemeani na maombi, ni maisha ya kanuni na taratibu. Kuna kanuni ambazo zinadai maisha ya mwilini na kuna kanuni zinazodai maisha ya rohoni. Hizi kanuni zote tukiwa nazo vizuri, ni rahisi kufanikiwa. Ila kama kanuni tutazikosea na kujifanya kwamba sisi tuko kiroho, yako mambo ambayo tutapata shida kuyapata kwa Kwa sababu ya kanuni. Naomba nikusaidie. Jifunze kanuni za mafanikio zinazohusianishwa na maisha ya mwilini. Kwa mfano, ziko kanuni na mnaita principles za biashara. Jifunze kanuni za biashara kabla ya kufanya biashara. Jifunze kanuni za ufugaji kabla ya kuanza kufuga. Jifunze kanuni ya kilimo kabla ya kuanza kulima. Jifunze kanuni zote kwa umakini kabla ya kuanza. Kama utajifunza hizo kanuni, ni rahisi sana kufanikiwa.
Tengeneza kitu kilicho bora kinahitaji muda wa kutosha. Tukitaka kuwa Wakristo bora, tunahitaji tuwe na muda wa kutosha wa kukaa miguuni pa Yesu. Ili uwe mshirika mzuri hata hapa kanisani tu, lazima ukubali kukaa kwenye fundisho. Mwingine utakuta tunajifunza hivi, kutoka kwa mtu kafanya ovyo ovyo. Hivi ndio ili kumbe somo kala huu ni ordinary Christian. Mkristo wa kawaida kawaida ambaye anakuja Jumapili ni ordinary, mtu wa kawaida tu. Ijumaa hadi kwenye mafundisho, mtu wa kawaida. Mtu ambaye sio wa kawaida, anataka kuwa wa tofauti, ana muda wa kutosha kujifunza tabia za kimungu na anataka apate nini? Yesu kwa kuwa alikuwa ni mwanadamu 100%, alijifunza. Naomba hilo mlibebe, sio kwamba narudia masomo haya. Yaani masomo haya ninakwambia yanahitajika. Kwa kuwa alikuwa ni mwanadamu, Biblia tulisoma inasema alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, ana mwili, ilibidi aanze kujifunza maisha ya wenye mwili. Nataka kuambia, hauwezi ukafanikiwa kama hujifunzi maisha ya watu waliofanikiwa yakoje. Huwezi. Ili ufanikiwe kwenye eneo moja, lazima ujifunze na upate maarifa ya kutosha kwenye lile eneo. Hapo ndipo utakapofanikiwa. Wengi tunajifunza tunadokoa dokoa tu. Mara kajifunza maombi, hajamaliza dozi ya maombi, kaenda kwenye imani. Imani katoa pepo tu, anajua na mimi sasa mtumishi wa Mungu nimepata na upako wa kutoa pepo. Hajatoa pepo, afika ukaombea mgonjwa akapona. Na naona mimi na huduma ya kuombea. Akihubiri watu wanasema mimi naona mwinjilisti, mara au mimi naona nabii. Utakuta unafanya vitu vingapi? Muulize mwenzako, wewe una mangapi ambao unayamudu sasa hivi? Tangu mwaka jana. Umepewa kitu gani sasa unakimudu sasa hivi umeshafanikiwa? Cheki mwambie cha ujinga. Mwambie cha kuchanganya mambo, fanya jambo moja ulimalize. Hivi kwa nini msema? Sio wewe, ni mimi. Nimemwambia mwambie. Yaani kitu gani wewe unajua unafanya?
Yesu alipoonekana ana mwili, kitendo cha kuwa na mwili, alianza kujifunza tabia na maisha ya wenye mwili. Na alipojifunza akawa sehemu yetu katika maisha ya mwilini. Akafahamu udhaifu wetu katika mwili. Akajua taabu zetu. Biblia inasema hivi, kwa sababu hiyo aweza kuwafanyaje wamwendeao? Kuwasaidia, kuwaokoa wote wamwendeao. Kwa kuwa yeye mwenyewe alikuwa na mwili, anaujua mwili unavyofanya kazi. Kwa ana uwezo, tukimwendea kwa mambo yetu ya mwilini hatupati shida. Sababu yeye mwenyewe ana uzoefu, alijifunza. Wewe ukisema uzinzi umekushinda, wewe ni mjinga tu. Yaani utakuwa wa ajabu, dhambi imekushinda. Aliye ndani yako alishinda dhambi, kwani usimshirikishe? Nauliza. Mtu akisema nimeshinda, oh, mimi nimeshindwa, kinywa hiki nimeshindwa, mimi nikatukana. Aliye ndani yako alishinda matusi. Wewe maana yake ulimtoa nje ukaishi peke yako, ndio maana umetukana. Akiwepo ndani atakufundisha namna ya kushinda. Oh, mimi nilishindwa, unajua, yani kama si unajua sisi ni wanadamu. Acha kusingizia ubinadamu, uliye naye alikuwa mwanadamu.
Alishinda yote akiwa mwanadamu na ana uwezo wa kutushindia tukimwendea. Sasa muda gani unautumia naye ili akufundishe namna ya kuishi katika maisha ya mwilini? Tunajifunza maisha ya wengine huko, halafu tukija tunamsingizia Yesu. Katika maisha magumu kwa wale ambao wanafanya kazi serikalini ni kustaafu afu hujajipanga. Kwa sababu hakuna kitakachoongezeka baada ya kustaafu. Na nyie watu wazima wazima muwe na akili. Sema ehe. Wakati ukiwa peke yako una uwezo wa kula vizuri kuliko ukishakuwa na watoto. Kweli si kweli? Wakati ukiwa peke yako ulikuwa na uwezo wa kuvaa vizuri unachotaka. Una uwezo wa kulala popote. Ile ukishakuwa na watoto na mke na familia, ujue umeongeza maswali. Muulize, mwambie mwenzako ukishaolewa uko umeongeza matatizo. Matatizo gani? Sio kwamba ndoa ni mbaya, ni kwamba umeongeza maswali na ukubali kujibu. Wewe baba, kama hutaki maswali, nyewe vijana ambao mjaoa, kama mtaki matatizo ya kuulizwa ulizwa maswali, usioe. Hutaulizwa na mtu. Ukirudi saa 5 hamna kuulizwa ulikuwa wapi? Maana uko peke yako. Ingiza mtu pale. Kwamba vipi ulikuwa wapi? Sema unaniuliza kwa mimi naulizwa nilikotoka. Unaulizwa sasa. Umeshafika kwenye eneo la kuulizwa sasa. Sasa wengi hawataki kuulizwa. Kama hutaki kuulizwa, ndugu, kaa peke yako. Sawa? Kaa peke yako. Na kama hujawahi kuishi vizuri, nyie vijana na mabinti ambao macho yako juu juu, unataka kuolewa, kuoa haraka, kimbia, ila ujue kama hujawahi kula vizuri, siku umeoa, umeolewa, ndio kula vizuri kumeishia hapo. Mnakula kwa bajeti na kwa mipango mikali. Na ndio katoto kakija, mjue tayari maisha yameshaku ya ndivyo sivyo tena. Katoto kana bajeti kubwa kuliko ya kwako binafsi. Waulize wenye watoto. Kuvaa suti mpaka kikao. Kitenge, mama kitenge, mpaka mnakaa. Yaani kwenda kushona gauni, mnakaa mnajadili. Samahani. Kitenge, zamani ulikuwa unaenda mwenyewe unachukua tu. Hiyo bei gani? Siku hizi ukiuliza, nani kakununulia? Na maswali mengine haya, kama haya maswali hayataki, kaa peke yako. Hayo maswali yapo. Vitoto vya kusema baba njaa. Nauliza njaa mimi ni Dios. Wamuulize nani? Hawamjui Mungu anayelisha, na Mungu wao wa kuhudumia chakula ni baba na mama. Vikikuuliza toa majibu yaliyonyoka. Msinisumbue. Wamsumbue nani? Wanamjua nani mwingine? Utajifanya mbabe lakini ni lako. Hata kama utakuwa mbabe, hiyo ni wajibu wako. Mimi nakaa pale navitizama vile vitoto vyangu pale, vimekuwa vikubwa vikubwa, navitizama. Hata sadaka ilikuwa ni wapi? Ningekuwa staki, ningekaa peke yangu. Wamekuja, sina pa kuwapeleka. Simpelekei mjomba wala shangazi. Na ukuta mwanaume mjinga, mama mjinga, sema nendeni kamsalimie mjomba. Watoto sio wa mjomba, ni wa kwako. Komaa na watoto wako. Na nyie watoto muwe na akili na adabu. Hamna cha kwenda kwa mjomba, kaeni nyumbani, ndio kwenu, ndio penye furaha yenu na matatizo yenu. Mkomae, mjue kwamba kumbe maisha kuna kukua. Na wazazi kuta mtoto anasema naenda kwa mjomba, naenda kwa mjomba bila sababu ya msingi. Tuliza ndani. Ale matembele ili ajue hata matembele ni gharama. Inaitwa elimu ya ukuaji. Wajue hali halisi ili wajue. Na kama umeokoka ndio muombe sana. Mkikaa muombeni Baba Mungu, mpe Baba fedha, maana sisi tunakula kupitia yeye. Wape baba zetu fedha. Na ukikaa kwa nani, omba wafanikiwe, maana kufanikiwa kwao ndio furaha yako. Wajibu na majukumu. Kwa wajibu huko pale pale. Tunajifunza maisha kwa kuwa tunawajibika. Unaweza mkadhania somo ni repesi, hili ni la balance. Utanena kanisani kwa lugha, nyumbani utanena Kibwere, Kichaga, Kipare, Kisukuma, Kingoni, sijui kinini. Utanena kikwenu.
Ukifika kule, maana kule ndio wananena kikwenu, huku tunanena kiroho, kule unanena kimwili. Na maneno yenyewe, mboga zimeisha. Maneno ya kule kule unasema gauni limechakaa, chakula hakuna, sukari hamna. Na hakuna kitu kibaya kama chakula cha kwenda kuhemea dukani. Hawashibagi watoto. Na wakati wa njaa ndio watoto wanakula. Yaani sijui kama nyewe, yani ukiwa una shida utadhania kwamba siku kuna mtu anakulaga jikoni wakati wanapika. Utaenda mpaka nyama utazihesabu kilo 1, 2, 3, 4. Alafu zikija pale utahesabu. Utajitahidi kuhesabu na vifinyango bado. Hata vingekuja vyote bado unahitajika. Wajibu. Tujifunze kuwajibika. Tujifunze mahali gani tunaweza. Sasa hamnielewi sana maana mnafikiri naongea tu. Nasema hivi. Kule kuwajibika na kujifunza kuwajibika ndio kunapokupa aidha kuwapendeza watu au kuwaudhi watu. Ndio hapo nimekomelea kwamba unapojifunza kuwajibika na unapojifunza wajibu na majukumu, wakati unatimiza wajibu wako na majukumu yako, ndio kunatokea kumpendeza Mungu na wanadamu. Mungu tunampendeza tukiwa kanisani na mambo ya rohoni. Tukitoka kanisani kule tunaenda kukutana na watu. Wale watu wana matarajio yao. Yale tutakapoyatimiza tutakuwa tumewapendeza au tumewakwaza. Hapo ndipo tunaposema yule mtoto akakua akampendeza Mungu na wanadamu. Na Christians today, Wakristo leo hawawajibiki kuwapendeza watu. Wanadhani kwa kuwa wameokoka, Mungu akishampendeza Mungu yatosha. Nataka nikwambie, ili uwe na amani hata na wokovu wako usikusumbue, jitahidi kujua nini unapaswa kufanya kwenye familia, kwa watoto, kwa mke, kwa mume, na timiza wajibu wako na majukumu yako, halafu uone kama hawatakufurahia. Hamjambo. Mnanielewa nyinyi watumishi wa Bwana Yesu? Narudia. Mambo mengine tunayapata kwa shida kwa sababu hatujatimiza wajibu wetu na majukumu yetu. Mambo mengine tumeyakosa kwa sababu tu hatuwapendezi watu. Mnamkumbuka Ibrahimu? Alikuwa na mtumishi mmoja ambaye alimpendeza. Alikuwa hana mtoto. Ibrahimu wakati anamuomba Mungu mtoto, akamwambia, Bwana, nipe mtoto arithi hii mali yote niliyochuma. Maana yani hivi kweli vitu vilivyochuma hivi sina mrithi. Atakayerithi alikuwa anaitwa nani? Ni huyu mtumishi. Alikuwa na mtumishi mzuri ambaye wakati mzee anafikiria fikiria kwamba Mungu akichelewa kunipa mtoto, katika watumishi wote wanaonipendeza, wanaofanya vyema kama watoto is this one. Kwa Mungu ukininyima mtoto, kuna anayenipendeza mtumwa, nitamrithisha. Unaweza ukafika mahali kwa kuwa unafanya vyema hata yale ambayo hustahili, kwa kuwa unawapendeza watu wakakupa, wakaviachilia. Wengi tunakosa mambo mengi kwa sababu sio hatupendezi wale tunaowatumikia. Lakini tukiwapendeza wale tunaowatumikia, tukiwapendeza, kuna uhakika wa mambo mengine kupata hata pasipotaka. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kuangalia nini matarajio ya watu juu yako.
Nini wajibu wangu kwa wengine? Halafu ndio urudi, nini wajibu wangu kwa Mungu? Tuna mambo ambayo yanatugusa sana. Ufahamu, baada ya kuokoka tunawajibika kwa Mungu na kwa watu. Lakini kwa watu, naomba niwaambieni, tunaanza kuwajibika kwenye familia zetu. Sawa? Nilikuwa nakaa nao asubuhi kama mtoto, kama mdogo, wakiondoka wanaenda kazini, mimi ndio niko nyumbani. Asubuhi kabla hawajaamka, mimi nitaamka, nitapika chai, nimefagia, wanakuta kabla hawajaenda kazini chai iko mezani. Ni kaka zangu wanapiga chai pale, vitafuno wataleta wao. Kama wamenipa pesa ya matumizi, naenda nanunua vitafuno, wanakwenda wajaenda kazini, wanakuta chai iko pale, wanakunywa, wanaenda kazini. Mchana wakija wanakuta chakula kiko pale. Na enzi hizo kulikuwa kuna mahotpot. Napikia mkaa, nimepika pale, chukua lile sufuria letu la ugali lile, nimeweka mkaa juu, ndio vinalinda joto la msosi ule. Kuna yale mastovu ya zamani unapiga mboga iko pale, afu ndo naenda kufanya mambo yangu. Naenda kuchota maji. Wangapi wanafahamu Singida? Mimi nilikaa Singida karibu mitaa yote. Nimetoka pale, tulikuwa naondoka pale naenda Wanyaturu na Wanyiramba huwa wanawaheshimu sana wanaume. Kijana ninabeba dumu la maji. Alafu nilikuwa mimi nimezoea, nachukua madumu ya maji, naona kubeba hivi mkononi na napata shida. Naweka kichwani. Alafu kwa sababu nilifundishwa vizuri na yule mama yangu mzazi, nilikuwa naweka ndoo hapa alafu natembea nimeiva. Kwa walikuwa wananiona kijana wa ajabu sana. Kwa wakati nikikuta tu foleni kwenye maji ni ya foleni. Wakishaona, kwa sababu wanaume hawachotagi maji wa kule kanda ya Singida na Dodoma, hawachotagi maji. Kwa mimi nikifika kule wanashangaa, huyu kijana achote maji aondoke, maana maji wanachota wanawake. Na kinga pale ndoo zangu mbili, nimeweka dumu langu, afu nyingine nimeshika hivi, afu natembea kimikogo, afu ni mjini. Wananiona kituko, mimi kumbe nafanya mapenzi ya kaka ili watu anipende. Wakija pale wanakuta nimewajibika. Unafikiri akitoka kule, anapotoka kazini anamwaza nani? Akipita kwenye ndizi anawaza nini? Akakuta kuna watu wanauza manini, maparachichi, anawaza kuna nyumbani kuna nani? Na bwana mdogo yuko kule. Nitakuta amepika. Mwambie mwenzako, wacha watu waseme watakukuta kwenye hali gani kabla hawajakukuta. Yaani mtu anakuwa kule anaanza kutabiri moyoni, anajua nimezoea kumkuta akiwa amefanya vyema. Nitakuta. Sasa ndio unafika pale, ni sufuria la ukoko linakukaribisha, karibu. Mavyombo inzi, unakuta kiatu kiko mezani. Mtu kala kaacha. Unakuta kwa chumba cha mabinti utakuta wameweka sufuria, alikuwa anakula akaona uvivu kaweka sahani uvunguni. Simple. Mabinti unakuta pole, unakuta zile pedi kaweka uvunguni, pedi zile alizotumia, kafunga kifurushi chake kinanuka kule, kaweka huko. Na mjambo. Mtu akiingia chumbani anatarajia nini? Anakuta underwear zimening'inizwa kama za mtumba zinauzwa. Anajua hapa hamna malezi. Ndio kijana unakuta socks zimewekwa uvunguni zinanuka. Hafui socks. Sasa maisha nimeyachoka, ningeoa ningepata raha. Upate raha gani ya kufuliwa socks? Mvivu, mjinga. Ndio siku hajafua sasa ndio sema, sasa nimekuolea kwa nini? Umeoa kufua nguo? Wenyewe mambo mnanyanyasika kweli. Yaani judume zima. Hivi kabisa umetoka kwenu kwenda kufua nepi. Ndio kilichokutoa kwenu kwenda kumpikia mtu. Kwa hiyo wanaume ni walemavu. Ndio maana wanaume wengi wanasumbuka sana. Kuta mwanaume ambaye amelelewa vizuri, hata mke akisafiri hapati shida. Wewe ukitaka kumtegeshea wale ambao bado mna vitoto vitoto hivi.
We mwache na vitoto vidogo, mwambie naenda kutembea kidogo, naenda kwetu kidogo kumsalimia mama. Wiki moja usikie hizo siku. Mama, yani njoo kabisa. Wiki siku moja tu. Vitoto kinaanza, alafu mwache na vile vitoto ambavyo vimeacha kunyonya tu. Hey. Hey, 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 baba, baba, baba. Hey. Usiku ndio vimeamka vimejikojolea. Hey, hey. Ndio baba anakuambia siku ya pili tu. Mama uko wapi? Bwana huku kuna tatizo huku. Tatizo gani? Sema, wewe njoo tu. Kumbe maisha yamemshinda. Hawezi kukaa na watoto. Lakini kilichotuleta nini? Kuna kitu cha kimungu tunapaswa kutaka kijengeke. Kama ndoa, familia haina kusudi la Mungu, ina kusudi la shetani. Italifanya bila yeye mwenyewe kujua. Kwa kukua na kuongezeka, wajibu na zile life skills tunapaswa kuzijua. Vijana, mabinti wafundishwe malezi mazuri, malezi bora. Sio vimekaa tu pale ukuta kila saa tu vimesugua miguu. Unasugua miguu kwani ina soko gani? Hizo mwenzako, hii miguu ikiwa misafi ina mali na soko. Hicho kimdomo chako ambacho kila wakati unapaka hivi, unaenda kuuza wapi? Utakibadilisha na nini ili maisha yakae vizuri? Kucha unaenda zina soko wapi za kusaidia maisha? Sisemi usipake hizo nini, wewe paka, lakini tutakuuliza maisha bora yanapatikana kwa njia gani? Unajifunza life skills zipi? Wengine ndio maana ukuta kabisa, ukitazama kucha unajua huyu hapikagi, huyu haoshagi vyombo hivi. Makucha hivi. Ndio vivulana vimeweka mlegezo, kila kitu kalegeza. Maisha yamelegezwa legezwa tu, yamerahisishwa rahisishwa. Mwanaume wa kazi, binti wa kazi, utamuona hata tembea yake anatembea kimajukumu, hata ongea yake anaongea kimajukumu, anaongea kiuwajibikaji. Ukikuta unakaa na binti anaongea habari za Dar es Salaam, yuko Chalinze, jua hii bomu hili. Bomu. Tuko Chalinze, tutakuwa tuongee habari ya namna gani tunaishi Chalinze. Yeye anaongea habari za Arusha, Moshi, Mbeya. Alafu tuko Chalinze. Jua hili ni nini? Akili yake haiko hapo. Muulize mwenzako, vipi unaongea habari za wapi? Mwingine anaongea habari za nyumba za watu. Umeenda lini huko? Unaishi wapi? Kuna watu yani wana habari za majirani kuliko habari zao. Ndio anachukua habari za kwao anapeleka kwa jirani. Anadhania kwamba kule ndio anaenda kupumzisha akili yake. Ndio unaenda kutengeneza mgogoro kwa sababu majirani wamekuwa na fake. Mama ovyo. Kijana ovyo. Sasa siku yetu leo tumekula blender. Mtaka mle nini? Ndio kilichopatikana. Mwambie mwenzako kuna watu wanakula kilichopatikana si kile wanachokitaka. Asilimia kubwa tunakula tulichokipata, si tulichotaka. Wewe ulitaka kula kuku, imepatikana bamia. Wakati unashusha bamia yako pale unasema, lakini leo nilifikiria nilikuwa na hamu ya kuku, ila akapatikana bamia. Unaondoka, maisha yanaendelea. Ni lazima tujue tunawajibika vipi na majukumu yetu. Hiyo ni maturity. Unajua tunaongea naongea habari ya maturity. Mtu ambaye anawajibika anaonyesha maturity. Naitaka baba, sasa baba, yaani wanaume wa siku hizi bwana wa ajabu. Maana namtania hivi, wewe wanaume hawakutafuti tafuti. Anasema wataacha kweli? Kuna wakati ananiuliza maswali ya kumsaidia. Kwa siku moja alitengenezea certificate ya baba bora, mshauri bora. Akanitengenezea kakadi, sema hii nakupa certificate kuwa mshauri mzuri kwenye maisha ya vijana. Akanitengenezea kwa wewe, anasema hapana, nakupa kwa sababu wewe ni mshauri. Anasema yani kwanza tangu ulipoanza kunishauri maisha yangu yanaenda vizuri. Huwa anamshauri biashara, unafanya 1 2 3. Na ukimshauri anafanya. Ni Muislamu. Sasa siku moja akaniambia, baba. Akasema yani, sasa unajua wavulana wa siku hizi wazembe. Akasema unajua hapa wananitongoza wengi, wanataka kunioa. Anasema yani ukishakuwa tu na kakitu kakufanya, ndio kila mvulana anataka kukuoa. Kama hakuoi wewe, anaoa biashara yako.
Huoi wewe, anaoa nini? Biashara. Sasa wewe kubali, kumbe wenzako anaoa biashara. Ikifa ndio imeishia hapo hapo. Cheki mwenzako, uliolewa na nini, ulioa nini? Haya, usimpe jibu maana unalijua mwenyewe. Kama mtu alichokipenda ni kile ulicho nacho, kikiondoka hauna thamani. Au akakutana na mwingine anacho ambacho nilisema siku nyingi, niliwaambia usijivunie kitu ambacho kila mtu anacho, au anaweza akakipata kwingine tena kwa urahisi kuliko wewe ambapo unaweka masharti. Usijivunie vitu ambavyo kila mtu anaweza kupata. Kiko ambayo ina kila mahali. Tafuta kitu cha thamani ambacho wengine hawana, au hata kama wanacho cha kwako kimeboreshwa. Hata biashara, boresha kwa viwango ambavyo wengine hawajafika kwenye viwango vyako. Na ukiona unakaribia kwenye viwango, ongeza viwango. Sasa wapenzi, sasa hivi huwa narekebisha, naliweka somo vizuri kuliingiza kwenye maisha halisi. Sio kwamba sina hatua za kwenda nyingi, na dozi kubwa sana, ila kipindi hiki sasa naliingiza somo liingie kwenye maisha. Ndicho ninachofanya. Kwamba sasa kwenye maturity kuna kuwajibika. Utamfahamu huyu mtu yuko level gani ya makuzi ya kiroho. Ni pale anapoachiwa wajibu na majukumu na bila unahitaji kususia au kufanya chini ya viwango. Kiroho kama umekuwa, cheki mwenzako ambia, nikikuachia kuhubiri unahubiri nini? Kiroho kama umekuwa, unaposimama unachokisema kinaendana na nini? Watu wanapokusikiliza wanasikia nini? Hoja gani? That's my spiritual maturity. Matarajio. Oh, time has gone. Kuna matarajio. Kwa nini? Ni kwa sababu tu umeshapata maelekezo. Kwa maturity ni kufanya kama mwelekezaji na hata zaidi. Sasa ukiwa chini zaidi unasema, hey, hii aina gani? Anaanza kustukia. Alafu mnaanza kuona shida. Okay, naomba nihitimishe. Nilisema maeneo ambayo tunaangaliwa kwenye maturity, pamoja nao nimeunganisha vitu vingi, lakini nilisema kuna eneo la usemi. Mnalikumbuka? Usemi, language, msamiati unaotumia, misemo, lugha yako imejaa nini? Tuna Wakristo na wengine hata hapa mpo, mna lugha ambayo si lugha ya maturity, na wengine ukuta wiki wana lugha ngumu. Naomba katika kipande cha usemi tujue pia tunapimwa maturity. Unapokuwa kwenye furaha sana au huzuni iliyopitiliza, unasema nini na unawasilisha vipi ujumbe wako? Ukiwa umeumizwa, unawasilishaje ujumbe wako? Je, unajua lugha gani uitumie kwa makundi ulionayo? Niseme, ninapokuwa na watoto wadogo ni lazima nijifunze kusema nao kama watoto. Nitakapokuwa na mabinti, kuna vitu natakiwa niseme nao, nijue nazungumza na mabinti. Ninapokuwa na wazee, nijue naongea na wazee. Nikikaa na watu kwa ujumla, kuna vitu vya kuzungumza kwa ujumla, vingine sio vya kuzungumza kwa ujumla, kwa sababu ya unahitaji levels. Kuokoka hakutuondolei hakuondoi heshima za watu vile walivyo. Nikiongea na mama pale tofauti nikiongea na mabinti hapa. Hata tutakapokuwa tunaongea tukiwa wawili, ni lazima nijue naongea na mtu wa aina gani. Hakuna level ambayo unatakiwa uiache nyuma. Lazima ujue nikiongea na wamama naongea nini, na ujue maisha yao, na ujue Mawasiliano yao yakoje? Vile wanavyotafsiri ni tofauti na wanaume wanavyotafsiri. Sasa most of the Christian, Wakristo wengi hawajui, wachungaji wengi hatujui kwamba ninapoongea na kundi hili linapokeaje habari na kuitafsiri. Nikiongea na wababa wanapokeaje na kutafsiri. Huku tukijua asilimia kubwa ni waathirika wa mila na desturi na mitizamo iliyopo kwenye jamii. Kama ni mama anapoongea na wamama wenzake anatumia lugha gani? Anawasilishaje message kwa wamama? Anapoongea kwa mabinti anawasilishaje message? Na msamiati gani unataka kuutumia ili wakuelewe, wasije wakapata tafsiri tofauti na ile uliyotarajia. Tumeleta shida sana kwa sababu maturity tulionayo tumesahau kwamba kibebeo cha ujumbe ni lugha. Kibebeo cha ujumbe. Hata ninapohubiri nijue tafsiri za kwangu na za watu naohubiria tofauti. Kwa lazima nimuombe Mungu anipe lugha ya mawasiliano ambayo ina staha ili watu waniheshimu. Lugha ya staha. Mimi na lugha ngumu eti. Yaani lugha yangu ni ngumu. Ila ukinizoea utapata shida. Sasa wewe ibuka tu uko nao uongee kama Pastor Azza. Utawakwaza watu, hawatakukubalia. Ila mimi naongeaga kwenye ma conference makubwa tu, afu lugha hii hii, afu wananipenda, wananielewa. Sasa wewe nenda useme hauna akili, ndugu, wanakuinukia kwa sababu huna kibali cha kuzungumza hivyo ambacho mimi ninacho. Useme watu ni ujinga. Wewe nenda karudie, simama madhabahuni mko hapa nisipo useme ujinga huo. Watu wanasema unatutukana. Ila mimi nikiongea mnaona ni sasa wewe simama useme ujinga. Luka, simama hapo useme pastor alisema, utashtakiwa kwa pastor kwamba tumetukana. Ila mimi nikiongea, kwa nini ni sawa na kwingine sio sawa? Najua, naomba nikueleze maturity. Maturity ni muhimu sana. Kuna level ambayo mtu akiongea lolote lile linaeleweka na watu wanalipokea positive. Kuna level ukiongea halipokelewi positive. Mnanielewa hiyo kitu? Yaani kuna level ya mtu akiongea watu wanapokea tofauti. Neno lile lile likiwasilishwa na mwingine tafsiri imebadilika. Sasa lazima ujifunze pia kwamba level yako ulionayo ni ipi na msamiati gani utumie ili upokelewe vizuri. Hiyo ni maturity. Mmenielewa? Mnaonaje? Hii inafundisha, hii tumeita ni kama ni darasa la kukua. Ni mafundisho ambayo yanatukuza. Nimesema mimi nikiongea usije ukaniiga ukasema kwa sababu maturity yangu tofauti na kwako. Na mimi nikiongea watu wanaweza kunipigia makofi. Sema tuache ujinga. Sasa wewe njoo simama hapa. Tuache ujinga, wajinga nyinyi. Ndugu. Utasimama utashangaa watu wanaondoka. Umetuita wajinga sisi. Ila mimi nikiongea wanapiga makofi. Wewe ukiongea wanaweza level. Level ya mwasilishaji na watu wanaoongea nao wana mawasiliano gani? Lugha yake wameielewa? Mimi mmenielewa kiwango kiasi kwamba nikiongea hata neno ambalo linaonekana lijakaa vizuri kwa mtu wa kwanza kulisikia, wengine wote tena kama mbona mchungaji pale kama vile katukana, utaambia hajatukana, amesema maana yake. Kwa sababu wewe nishakufundisha ujinga ni nini, nishakufundisha ujinga ni nini, kwamba ujinga sio tusi. Kwa hiyo umenielewa, sasa nishakuelekeza. Mtu ambaye hajanielewa ndio mara ya kwanza atapata shida, lakini akiona wengine wote wanaona kawaida, naye ataona hili kumbe ni kawaida. Ila wewe njoo ambaye wala tafsiri yenyewe hujaijua ndio unaongea, utapata shida.
Kwa ni lazima tujue lugha tunayoitumia, hata tunapoongea wawili, ujue mwenzako unayeongea naye ana uwezo gani wa kutafsiri. Maturity ni uwezo pia wa kutafsiri misemo ya kiroho na ya kimaisha. Lipi niongee na nani na lipi nisiongee. Basi hiyo ni maturity. Mimi kuna wakati, kumbuka language. Ukifika mahali popote pale, kama unataka kuongea, cha kwanza, hata kama unataka kuhubiri, angalia unaowahubiria wana ujuzi gani ambao wewe unafikiri utawaongezea. Wanajua nini ambacho unafikiri wewe na wewe unakijua ila unacha zaidi. Vinginevyo unaweza ukafika pale ukadhania watu hawakupokei, kumbe lugha uliyoitumia na maarifa ulionayo yametofautiana. Siku moja nilipelekwa kwa nikasimama, nikapiga bla bla dakika 5. Nilipoingia kwenye maarifa, nikahakikisha nimewavuta, nimechukua ujuzi wao, nikafika pale hapo najua nitakachokizungumza sioni kama kuna mtu anakielewa ambaye anacho, ndio watu watakusikiliza. Sio unaongea tu kama mnavyojua, ndio hivyo tena. Nimesimama tu lakini hata somo lenyewe hili ni gumu. Unajua hapa tumepigwa changa la macho, hamna kitu, sitarajie kitu. Nikaingia, nikaongea nao, nikafundisha. Nimetoka pale, tunaomba uje ufundishe kanisani kwetu. Kwa kwanza nilipima uwezo wao wa kunielewa na level walizonazo, ni kitu gani naweza nikaongea nacho ambacho nitawaambia ambacho wataona ni kipya. Hata unapohubiri, unataka kuhubiri nini? Unafundisha nini? Je, unataka kufundisha hawa tunafikiri wote hawajui? Je, kuna anayejua zaidi yako? Ukigundua kuna ambaye unafikiri anajua zaidi yako, utakachokifanya unatumia spiritual knowledge versus mental knowledge. Unaomba Mungu akupe mafunuo ambayo hakuna mtu anayo. Ukisimama hata kama hujui kusoma na kuandika, una kitu watu watasema sababu umepokea kutoka kwa Bwana. Usisimame ukaanza kutegemea akili zako mwenyewe. Rudi umuombe Mungu akupe kitu ambacho wale watu wanaokusikiliza hata kama wana akili za kubwa kuliko wewe, ila hakuna anayeweza akacheza na mafunuo ambayo Mungu amekupa. Ila kama una mafunuo, nenda ka Google, tutakushangaa. So kila unachoongea tunajua sio cha kwako, hiki ni umeazima. Mwambie mwenzako usiazime na umaarifa. Omba uwe nayo ya kwako na Mungu atakusaidia. Baada ya kusema hayo, namshukuru Mungu. Mungu awabariki. Lugha, kinachotuponza na kutupa heshima au aibu, lugha, mawasiliano. Unapoongea na mtu, angalia lugha unayoitumia. Maturity, anapima neno gani aseme na lipi asiseme. Mtu ambaye hajakuwa matured anaongea kila kitu tu na anaongea na kila mtu. Ndio maana wengine unaweza tukaongea mambo ya kanisani hapa na kuta tayari kaenda kwenye kijiwe. Yaani leo tumeambiwa tuna akili na mchungaji. Yaani mchungaji wetu bwana ana maneno magumu. Unaonekana nawe bomu kwa sababu nawe hujawa matured, hujajua yule unayemwambia anaelewa nini, msho unakwambia anakuona nawe mjinga. Usitoe taarifa ambayo huna uhakika nayo wala huielewi vizuri, kwa sababu pia itaonyesha udhaifu wako wa kutokukua na kuongezeka hata huko uliko. Na Mungu atusaidie. Maturity stage. Lugha, usemi, tubadilishe semi zetu, mawasiliano yetu yawe ya kujenga, sio ya kubomoa. Ukishafanya hivyo utajua kabisa, na lazima ujue unaongea na nani, anastahili nini. Kwa mfano vijana hao, mama, si mnaambiana usinizingue? Mkikutana, bwana usinizingue. Sasa wewe nenda kama mama usinizingue, unakula mabao. Lakini mkiongea wenyewe, yaani kuna maelewano, hawaoni shida. Sasa wewe nenda, unaambia usinizingue mimi. Unaniambiaje? Anaona ni tusi kabisa. Nisikuzingue mimi. Mwana, yaani mimi nikuzaa afu nisikuzingue. Una maana nini? Limeshakuwa issue. Ila kwa mwenzako ndio tunaangalia msamiati gani unautumia na nani na unatarajia mrejesho gani. Ni mambo ya msingi ya kufahamu kwenye usemi. Kwenye usemi ndio tuna shida. Nikikaa na mtu ambaye hajaokoka natakiwa niongeeje? Nikaa na aliyeokoka niongeeje? Nini tunatumia mawasiliano yetu? Msamiati tunaotumia ni msamiati ukoje? Ulinde kinywa chako Na maneno ambayo yanaweza yakainajisi nafsi yako. Na Mungu awabariki. Somo litaendelea wakati mwingine.